Kwa wachezaji waliokuwepo sasa, pasina shaka utakuwa unamfahamu Vivian, mmoja wa wachezaji wanaofanya vizuri sana kwenye klabu ya Simba Queens, akiwa ni ingizo jipya na performance yake imekuwa kubwa sana. Nazungumza naye machache kile ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na upana. Usiniache mpaka nitakapotamatisha. James Town nyuma kamera, mimi ni Hussein. Twende. Dada, mambo?
Poa, mzima.
Uzima? Kiswahili hakisumbui.
Najaribu.
Lakini Kenya Kiswahili wanazungumza, sio wana mix Kiswahili na Kiingereza.
Lakini labda tofauti venye tunaongea na venye nyinyi mnaongea.
Kwa hiyo ulivyofika Tanzania hali haikuwa ngumu upande wa kuwasiliana na wenzako.
Hata?
Na unamudu vizuri.
Kabisa.
Mimi nikupongeze kwa hilo kwanza.
Asante.
Sawa, kwenye michuano hii ambayo mnashiriki kwa sasa, Vivian umekuwa na performance nzuri sana uwanjani, mmoja wa wachezaji ambao wanavutia sana kuwatazama namna wanavyocheza. Siri ya mafanikio nyuma ni nini? Na nitataka kufahamu kwa uchache ambapo umetokea kuchezea mpira mpaka ukafika Simba Queens.
Naweza sema mi kwanza naweza shukuru Mungu kwa talanta since kila niko sure watu wengi wanatamani maybe kuwa kama mimi, but bado wajafika hapo. Yeah, so naweza sema ijakuwa journey rahisi, ni consistency na persistence. So na mazoezi, hard work, discipline ndo imefanya nimefika hapa mahali niko. Yeah.
Historia fupi ulikotoka mpaka kufika Simba.
Nimetoka Kenya, place inajiita Makongeni, Eastlands. Nimeanza ball kwa team inajiita academy inajiita Masabebs. Yeah, so hivyo tu. Na sahii niko hapa, nimecheza Vihiga Queens, nimecheza Gaspo na sahii niko Simba Queens. Nimecheza Portugal na Sweden, but sahii niko, unfortunately sahii niko, ama niseme fortunate, sahii niko Simba Queens.
Sawa. Experience ya mpira ukichukulia Tanzania na nje ya Tanzania ulipocheza, utofauti wake unauona ni nini?
Tofauti. Tanzania iko lively, iko hyped sana. Yeah, so I think that's hiyo ndo difference, but football ni same. Maybe place unacheza ndo tofauti. So but football ni same. Juu football ni ball tu, kila mtu unacheza una control, so football ni same. Siwezi sema kuna any difference, big difference ama. Yeah.
Level of uwekezaji, labda namna ambavyo Tanzania ya uwekezaji wake mpira wa wanawake na huko ulikotoka Tanzania ni ndogo kuliko ulikotoka, au ulikotoka ni ndogo kuliko hapa Tanzania.
Sasa hiyo unajua ni tofauti. Naweza sema Tanzania iko vizuri. Yeah, they are doing good. Yeah.
Sawa, kwenye michuano ambayo mnashiriki kwa sasa, performance yako imekuwa nzuri sana Vivian. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanavutiwa sana kutazamwa machoni namna ambavyo unacheza mpira, una score goals ukiwa na goli 4 mpaka sasa. Kikubwa kilichokuwa siri ya mafanikio mpaka kuperform kiasi hichi kwa ardhi ya Tanzania ukiwa ni mgeni ni nini hasa?
Naweza sema teammates wanafanya inakuwa rahisi. Ukicheza na watu hawajui mpira, utakaa tu pia hujui mpira. So my teammates wanafanya mimi na perform venye na perform. Wanafanya kazi yangu inakuwa rahisi. Wanafanya mimi nafunga. Juu siwezi chukua tu ball niende nifunge peke yangu. So nasema teammates wangu ndo wamefanya niko hapa mahali niko. Wanafanya mimi nafunga venye nafunga.
Kesho mnakwenda kucheza fainali. Hapa mko mnafanya training kwa ajili ya mechi ya kesho. Maandalizi yakoje?
Naweza sema tusha train, tushaandaa. Sahii ni kuimplement kenye mwalimu ametuwekea kwa kichwa juu sahii hawezi anza kutuambia fanya hivi fanya hivi, ashatuambia hizo masiku tulikuwa tuna train. So sahii ni implementation. Tuingie kwa kiwanja tufanye tukumbuke tuliambiwa tufanye hivi tufanye hivyo na results zitakuja.
Mpaka sasa kwa mechi ambazo wamecheza Simba Queens, ukitoa mechi ya kesho ambayo hatujui tutamkaje, mechi ambazo wamecheza, nataka unitajie mechi ambayo ilikuwa tough sana kwako ku experience kwenye mpira wa Tanzania, yani ilikuwa high tough, mpinzani alikuwa mgumu na pia ukafanya vizuri
Kwa hii competition,
hata nje ya competition.
mechi zote tu zinakuanga ngumu, hakunanga mechi rahisi.
Nakuelewa. Chagulie moja au mbili tatu.
Hey. Naweza sema semis ilikuwa ngumu since hiyo ilikuwa it's a do or die. Ukitolewa uko nje ya competition. Yeah, so naweza sema semis was the hardest.
Sawa. Naomba nikuhamishe kidogo hapo kwenye mpira wa wanawake. Kuna mpira wa wanaume Tanzania unaofuatilia vizuri?
Mpira wa wanaume. Simba na Yanga.
Sawa, tuje kwa Simba hapo hapo. Mchezaji gani wa Simba kwenye senior team ya wanaume ambayo unamuelewa sana namna ambavyo anacheza?
Unajua okay, sijakaa sana ndo nimeanza anza. Siwajui kwa majina. But
Basi mimi nitajie tu yuko hivi, kwa hiyo mimi nitakutajia jina lake.
Kuna midfielder mrefu hivi anacheza hapo katikati, namba sijui kama ni 6, anavaa jezi sijui 17 ama 13 either.
Mrefu sana.
Mrefu.
Sadio Kanouté.
Sijui jina yake.
Oh, Clatous Chama.
Sijui. Na, lakini sijui anaitwa Chama ama
Clatous Chama.
huyo na huyo mwingine pia wako vizuri.
Nimetaja Clatous Chama, nimetaja na Sadio Kanouté, hao wawili.
Wanacheza midfield, so unaona mimi nacheza hiyo namba sasa. Wanacheza vizuri.
Sawa, nje ya eneo la midfield ni eneo gani ambalo Vivian anaweza kuperform vizuri kama ukipata nafasi ya kuchezeshwa hapo?
Mimi nacheza pale popote, hata goalkeeper.
Sio kweli.
Ah, kweli. Hata goalkeeper na nyaka hivyo hivyo.
Ukitoa eneo la midfield unacheza wings, kama center back, full back.
Center back, striker. Huku pembeni pembeni sina mbio bana, sina mbio.
Na goalkeeping usha kucheza goalkeeping sehemu yote?
Ah, nilianza kama goalkeeper.
Okay.
Nikacheza full back tu, nikacheza striker, alafu nikacheza kati, sasa niko katikati.
Na katika maeneo yote hayo, eneo lipi ambalo kwako ni favorite sana?
Favorite katikati.
Unatamani siku moja kutoka nje ya Tanzania na kuendelea mbele zaidi, ama tumefika Tanzania hapa ndo ambapo ulikuwa una passport sana na ndo ilikuwa ndoto yako ya mwisho?
Naweza sema ni dream ya kila mchezaji kucheza professional. One, hapa niko tayari ni professional, but na aim further. Yeah, so ukicheza unafaa kukuwa na vision na ambition. Like niko hapa hii time fulani ama time fulani ndakuwa nataka nikuwe mahali fulani. So naweza sema as for now niko Tanzania, but maybe later ndapata further nini anaitwaje? Nitatoka maybe nje ya Tanzania.
Sawa. Tumalize na hili. Mchezaji ambaye ni super talented unamuona kwenye kikosi chenu cha Simba Queens ambaye ukimwangalia this sister is good enough.
Wote ni wazuri, wote ni wazuri.
Exceptional nataka.
Ah, siwezi. Ah, siwezi.
Au ni wewe?
Ah, sisi wote. Sisi wote ni wazuri. Siwezi sema huyu ni mzuri, huyu ni unataka tena nikosane na wachezaji ma teammates. Na wote ni wazuri.
Vivian, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Huyo ni Vivian, nyota wa Simba Queens ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye michuano ambayo Simba anacheza. Wamefanikiwa kufika hatua ya finali hapo kesho tutakwenda kushuhudia mchezo huo. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, naitwa Diego. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!